E bwana Victor Osimhen, Nigerian player, Nigeria international player also, mchezaji wa Galatasaray ya kule Uturuki, Nigeria mwenye asili ya Kinigeria pia, wao wanatoka katika jamii ya Gibo. Huyu amezungumza kwa kweli kabisa na ametoa ya moyoni kuhusiana na Utatu Mtakatifu wa Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Abdullah Bacca, lakini pia Dickson Job. Yes, alikuwa anafuatilia mchezo kiundani zaidi. Huyu ni miongoni mwa mashuhuda au miongoni mwa watu ambao taifa la Tanzania ametokea kulipenda tu baada ya kucheza nao, na kama utakumbuka mechi ya kwanza Taifa Stars alikutana na Nigeria. Mziki aliyokutana nao Osimhen sio wa kitoto, usipaime, yani usipime. Alisagiwa kunguni mpaka mwenyewe akakubali sheria. Sasa unaambiwa mpaka hivi sasa Taifa Stars ndiyo timu pekee ambayo imeonyesha ukomavu kwelikweli, lakini Victor Osimhen amezungumzia kuhusu penalty na kusema kwamba wamedhulumiwa penalty kwa sababu walipaswa kupewa penalty yao. Walikuwa wako imara sana, wamepambana kwa jasho na damu, wameonyesha jitihada za kuzuia mashambulizi mengi ambayo yamefanywa na Morocco wakati wote. Wamekuwa wavumilivu na watulivu pasina hata kuwa na zile pressure za hapa na pale. Wameweza kutengeneza structure yao nzuri wakati wanaenda kushambulia na wakati wanarudi kushambuliwa, na wakaweza kuamudu akina Brahim Diaz, Mazraoui, Hakimi, lakini pia akina Ayub El Kaabi wameweza kucheza nao vizuri. Ni taifa dogo lakini linaonekana lina ubora mkubwa sana wa uelewa na lina mabeki au wachezaji ambao wanajitoa kimoyo. Ukiangalia hawana wachezaji wenye majina makubwa sana katika ligi yao, lakini pia katika timu yao, lakini wachezaji wale wale wadogo wameonyesha ni kwa namna gani wamecheza, kina Faisal Salum Feitoto, lakini pia Haji Mnoga wameonyesha ubora wa hali ya juu sana, kina Epigoni Msuva, Selemani Mwalimu, kiwango ambacho kimewafanya wao waonekane kuwa bora zaidi katika uwanja. So mi nadhani ni wakati sahihi wa wao kuendelea kujinoa zaidi. Nadhani hapa Afrika Tanzania itakuja kuwa taifa ambalo litatazamwa zaidi kuliko taifa lolote kwa namna ambavyo linakuwa kisoka, linaweza kuwafunza watu wengi sana. Tumeshuhudia mechi ambayo wamecheza na Nigeria, Victor Osimhen hakupata goli kabisa mbele ya Ibrahim Abdullah Bacca, lakini unaambiwa mpaka hivi sasa Victor Osimhen mwenyewe anapiga saluti na anamkubali Ibrahim Abdullah Bacca kwa juhudi zake na kusema kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na kiwango bora, wamekuwa na performance nzuri, itifaki zao, itikadi zao, wamejionyesha kwamba wanaweza kucheza na wanaweza kutengeneza jambo zuri katika wakati mzuri. So nadhani tu ni isivyokuwa bahati kwao kuweza kuendelea katika next stage, hatua nyingine inayofuata, ingawa walitakiwa kufika. Mapongezi ziende kwa Miguel Gamondi, kocha ambaye ameifanya Taifa Stars kuandika historia ambayo ilishindikana kwa muda wa miaka mingi sana, kutoka miaka ya 90 na mpaka hivi sasa unaambiwa Taifa Stars amecheza michuano ya AFCON, ushindi mkubwa sana, lakini pia mafanikio makubwa sana kwa sababu ameshiriki mara 4 AFCON, hakuweza kumove katika hatua yoyote, ila Miguel Gamondi ameweza kucheza mechi zote na kuwafikisha katika hatua ya 16 bora ambayo wameondolewa kwa dhuluma dhidi ya Morocco. Kumbuke Miguel Gamondi hanaga bahati katika michezo ya knockout. Ukiangalia hata alivyokuwa na Young Africans pia waliwahi kutolewa dhidi ya Mamelodi Sundowns. Ndicho ambacho anakizungumza Victor Osimhen. So hii